Urusi yafanya shambulizi kubwa la droni dhidi ya Ukraine. Urusi imefanya shambulizi kubwa la droni zaidi ya 200 dhidi ya Ukraine wakati Rais Volodymyr Zelensky akitoa rai ya mshikamano miongoni mwa washirika wa Kiev. Zelensky ameandika kwenye mtandao wa X akisema kuwa katika kilele cha kuelekea kumbukumbu ya miaka mitatu ya vita hivyo, Urusi imerusha droni zipatazo 287 dhidi ya Ukraine, ikiwa ni shambulizi kubwa zaidi tangu ndege za droni za Iran zilipoanza kushambulia miji na vijiji vya Ukraine. Jeshi la anga la Ukraine limesema kwenye taarifa kwamba ndege 138 zilidunguliwa na nyingine 119 zimepotea katika rada baada ya kukwamishwa na mfumo wa kielektroniki wa vita. Taarifa jeshi hilo pia iliongeza kuwa Urusi ilifyatua makombora matatu na kuripoti uharibifu katika mikoa mitano ikiwa ni pamoja na Kiev, Odessa, Dnipropetrovsk na Zaporizhia. Vile vile, vikosi vya Russia Battle Group West vimeharibu vituo 19 vya udhibiti wa ndege zisizo na rubani za Ukraine na vituo vitatu vya mawasiliano vya satellite ya Starlink katika siku iliyopita. Msemaji wa kundi la vita Ivan Bigman anasema The Battle Group East iliharibu Howitzer M198, magala mawili ya risasi na vituo vitatu vya kudhibiti ndege zisizo na rubani za Ukraine, msemaji wa Battle Group Alexandra Gordeev alisema. Vile vile Washington imeweka wazi kuwa hakuna wanajeshi wa Marekani watakaotumwa Ukraine. Waziri wa ulinzi wa Marekani Peter Hegseth ameiambia Fox News. Alipoulizwa iwapo vikosi vya Marekani vinaweza kutumwa Ukraine, alitoa jibu hasi. Tumekuwa wazi sana kuhusu hilo. Wanajeshi wa Marekani hawatakuwepo nchini Ukraine, lakini ushirikiano wa kiuchumi ni muhimu. Wakati huo huo, mkuu wa Pentagon alibainisha kuwa katika bara ya Ulaya inapaswa kuongeza katika kutoa usalama. Inatia moyo sana, kuna viongozi wa Ulaya wakisema tuko tayari kuingilia Ukraine na kusaidia kutoa hakikisho la usalama. Tunakaribisha hilo. Hapo awali gazeti la Wall Street Journal liliweza kuripoti likinukuu vyanzo kwamba waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer anaweza kuwasilisha toleo la rasimu ya mpango wa kupeleka askari wa kulinda amani wa Uingereza na Ufaransa nchini Ukraine kwa rais wa Marekani Donald Trump mnamo Februari 27. Imeelezwa kuwa London na Paris zingependa kupokea msaada wa silaha kutoka Washington ikiwa walinda amani wao watajikuta katika hatari. Kama sehemu ya mpango huo, Ufaransa na Uingereza wanataka kupeleka vikosi vya ardhini na anga pamoja na jeshi la wanamaji. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko alisema kwamba Urusi ina mtazamo hasi kuhusiana na wazo la kupeleka wanajeshi wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine. Kulingana na yeye, hii ni hatua kuelekea kuongezeka kwa vita. Vile vile, jeshi la anga la Urusi limenasa na kuharibu ndege 22 za Ukraine zisizo na rubani katika maeneo manne usiku wa kuamkia Jumatatu. Na hiyo ilikuwa ni katika mkoa wa Oriol, droni 3 kwenye eneo la mkoa wa Bryansk, droni 2 kwenye eneo la mkoa wa Ryazan na droni 1 juu ya wilaya ya Jamhuri, iliarifu wizara hiyo. Vile vile, Umoja wa Ulaya utafanya mkutano wa kilele wa ajabu wa wakuu wa nchi na serikali kuhusu mzozo wa Ukraine na ulinzi wa Ulaya mnamo Machi 6. Rais wa Baraza la Ulaya Antonio Costa anasema, nimeamua kuitisha baraza maalum la Ulaya mnamo tarehe 6 Machi. Tunaishi wakati maalum kwa Ukraine na usalama wa Ulaya, aliandika kwenye ukurasa wake wa X. Kulingana na Costa, wakati wa mashauriano na viongozi wa Ulaya, alisikia ahadi ya pamoja kukabiliana na changamoto hizo katika ngazi ya EU, kuimarisha ulinzi wa Ulaya na kuchangia kwa dhati amani katika bara na usalama wa muda mrefu wa Ukraine. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, vifusi vya ndege isiyo na rubani iliyoanguka vimesababisha moto katika kituo cha viwanda kwenye mkoa wa Ryazan katikati mwa Urusi, Gavana Pavel Malkov anasema. Kulingana na gavana huyo, timu za kukabiliana na hali hiyo zinafanya kazi katika eneo hilo la tukio. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.